Usiombe bila maarifa. Chukua baraka zako mapema. Mungu akubariki na upate kuelewa hilo jambo. Bwana Yesu atusaidie sana. Pasipo kuelewa namna hiyo, utachelewa kufata baraka zako. Utachelewa kuona matokeo katika neema ambayo Mungu amekuumbia huku duniani. Watu wengi wanakufa pasipo kujua Mungu amewaumbia nini, pasipo kuelewa kusudi lao duniani ni nini. Na watu wengi wamekuwa wakifanya mambo yao katika taratibu zao pasipo kutambua kusudi la Mungu ni nini, ama kitu anachokifanya kiko juu ya kusudi la Mungu au nje ya kusudi la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anaponya watu, anabariki, anasimamia, anafungua watu, na hata fungua tu ile mradi anafungua. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa yule mwenye utayari wa kuona neema yake, huwa Mungu ndio anakuwa pale. Kwa yule ambaye hana utayari kwa ajili yake, naye hawezi kujisogeza na kusema atamsaidia. Bwana Yesu atusaidie sana. Ila yule ataendelea kuishi katika neema ya watu wote ambayo wako nayo. Na ndio maana mvua inaponyesha inanyeshea wote, aliye jambazi na asiye jambazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ukihitaji uvuke zaidi kwa ajili ya Mungu, uinuke kwenda kiwango kingine zaidi kwa ajili ya Mungu, ni lazima uwe na maarifa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na tuelewe ya kwamba huwa Mungu anafanyia kazi maarifa. Kuomba utaendelea kuomba, kukesha utaendelea kukesha, kufunga utaendelea kufunga, lakini inatakiwa uwe na maarifa katika kuomba kwako, uwe na maarifa katika kufunga kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo niweze kupata maarifa ya kiroho kwa ajili ya baraka zangu, niweze kupata maarifa ya kiroho kwa ajili ya kuwashinda maadui zangu, niweze kupata maarifa ya kiroho kwa ajili ya kuwaweka chini watesi wa maisha yangu. E Bwana Yesu, ninaomba unisaidie niweze kuona baraka zangu mapema kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Hebu mpe tena Yesu mikono yako. Mungu atusaidie. Naomba utanisomea kitabu cha Hosea sura ile ya 4 na mstari ule wa 6. Ninaomba tusome pale na Mungu atusaidie.
Nitasoma kitabu cha Hosea sura ya 4 na ule mstari wa 6 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Unaona hapo, sio kwamba nguvu hauna, sio kwamba uwezo hauna. Bwana Yesu atusaidie sana. Nguvu uko nazo, uwezo uko nao, lakini unaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Bwana Yesu atusaidie sana. Endelea pale.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa.
Unasikia hapo? Anasema kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa,
mimi nami nimekukataa wewe.
Kwa hiyo tunaona ukiyakataa maarifa, kumbe na Mungu Anakukataa pia, haipingiki. Kuna mahali inatakiwa uwe na maarifa zaidi ili Mungu akukubali. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna ugonjwa ambao uko nao, kuna hali ngumu ambayo unapitia. Pasipokuwa na maarifa huwezi kumwona Mungu. Pamoja na anaona unaumwa, pamoja na anaona unapitia wakati mgumu, pamoja na anaona una vita. Bwana Yesu atusaidie sana. Kinachotakiwa ni uwe na maarifa kwa ajili yake. Kwa kuwa umekataa maarifa, na yeye amekukataa pia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo usiwahi kusema nina jambo langu fulani ninalipitia, ninamwachia tu Mungu. Unamwachia Mungu alifanyeje? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Haitakiwi uwe mwachie Mungu, inatakiwa uwe na maarifa ya kumfuata Mungu kwa ajili ya lile jambo ambalo uko nalo. Hii lugha shetani amewapa watu wengi sana, na wakitumaini ya kwamba ni kweli wanamwachia Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Vita yako yoyote, Mungu anahitaji uwe na maarifa, usimwachie. Ana shughuli nyingi za kufanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Ana mipango mingi ya kuifanya. Anachotaka uwe na maarifa kabla hajakukataa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Endelea pale.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa,
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa,
mimi nami nimekukataa wewe usiwe kuhani kwangu.
Mimi nami nimekukataa wewe usiwe kuhani kwangu.
Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako.
Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako.
Mimi nami nitawasahau watoto wako.
Mimi nami nitawasahau watoto wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu anaweza akanielewa? Kwa hiyo tunaona Mungu ana utaratibu wa kuwasaidia watu wake. Mungu ana utaratibu wa kuinua kila jambo ambalo unataka alifanye katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu anaweza akanielewa? Huwa Mungu ana utaratibu wa kufuatilia watu wake. Na tunaona vigezo ametumia hapo. Nisikilize nikwambie kitu, mtu wa Mungu. Haujasaulika katika jambo lolote, wakati wako ulikuwa bado. Na uelewe huku duniani hautasaidiwa na kila mtu. Kuwa makini sana na usilaumu mtu yoyote. Bwana Yesu atusaidie sana. Usilaumu rafiki, usilaumu shangazi, usilaumu mjomba, usimlaumu mtu wa namna yoyote katika jambo lolote lile ambalo unalifanya huku duniani. Ukakosa msaada wa marafiki ukawalaumu, ukakosa msaada kwa watu uliowaamini ukawalaumu, ukakosa msaada kwa watu ambao umekuwa nao siku zote katika ukuaji wako, katika masomo yako, katika ofisi yako, na wakati wa vita yako asitokee ukawalaumu. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna kitu kimoja ambacho kinatuchanganya sana, na ni jambo ambalo mara nyingi ni kwa sababu hatulielewi, basi tunalichukulia ni kawaida kwenye maisha yetu, ama tunaishi kikawaida sana katika maisha yetu hapa duniani. Bwana Yesu asaidie sana. Ninaomba usiwahi kuishi maisha ya kikawaida sana hapa duniani, na wala kila jambo linalokuja katika maisha yako, iwe kubwa iwe dogo, katika taratibu zako likatokea tu, iwe ni la baraka iwe ni la mateso, usiwahi kulibeba kwa kikawaida. Bwana Yesu asaidie sana. Namna tunayochukulia maombi. Unajua maombi ni kitu kipana sana, lakini kama hautajua maombi ni kitu kipana, unaweza ukachukulia swala la maombi ni swala la kawaida. Maombi ni jambo kubwa sana ambalo usipolifahamu utajikuta unajizani ya kwamba wewe ni mwombaji ama unaomba sana, lakini matokeo yake hakuna.
Unaanza kumlaumu Mungu, kumbe hauombi chochote, lakini unaona unaomba. Haukeshi, lakini unaona unakesha. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Chochote ambacho uko kukifanya ni lazima uwe na utulivu wa maarifa makubwa sana ya kiroho na kimwili kabla hujakurupuka kufanya chochote. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Ama unaanza kulalamika, lakini tunashindwa kuelewa kuna kanuni za Mungu za kubariki watu. Kuna utaratibu wa Mungu wa kuinua watu. Kuna kanuni za Mungu za kusamehe watu. Kuna kanuni za Mungu za kuponya watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa wale ambao wanahitaji kupata uponyaji wa kiroho na kimwili na mbinguni waingie kwa amani na waishi kwa amani katika ulimwengu, ni lazima watambue kanuni za Mungu ambazo unapaswa kuzihusisha na maombi yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Ni lazima uelewe kanuni hizi za Mungu ambazo utazihusisha na kukesha kwako, utazihusisha na kufunga kwako, utazihusisha na hitaji lako kwa ajili ya Mungu akupatie. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, ninaomba unipe maarifa ya kiroho kwa ajili ya neema yako hapa duniani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Emsema e Bwana Yesu, naondoa maadui wa kiroho wanaotawala rohoni kunizuia mambo ya mwilini yasitokee. E Bwana Yesu, ninaharibu maadui wa kiroho na wa kimwili kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema e Bwana Yesu, nakaribisha utajiri wa kiroho na wa kimwili kwenye maisha yangu. Amen. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu. Mungu akusaidie jioni ya leo. Ndio maana ukisoma Mithali ile sura ya 8 mstari ule wa 17, ninaomba utanisomea pale. Mungu atubariki. Kitabu kile cha Mithali sura ile ya 8 na mstari ule wa 17, tusome pale, na Mungu awe upande wetu jioni ya leo. Ndio.
Nitasoma kitabu cha Mithali sura ya 8 na ule mstari wa 17 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Nawapenda wale wanipendao.
Unaona hapo anasema nawapenda wale wanaonipenda. Anamaanisha nini? Ina maana kuna ambao hawampendi. Ninawapenda wale wanaonipenda. Ehe.
Na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Unaona? Na anasema na wale watakaonitafuta kwa bidii ndio watakaoniona. Sio umtafute tu ili mradi, sio umsogelee tu kwa sababu una mahitaji fulani. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema anawapenda wale wanaompenda na wale wanaomtafuta kwa bidii watamwona. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sasa inategemea katika maisha yako unahitaji umuone Mungu kwa kiwango gani. Bwana Yesu atusaidie sana. Na inategemea unamtafuta Mungu kwa bidii ipi. Kuna bidii ya kiroho na kimwili. Inaweza kawa unaweza ukalaumu watu kwa sababu bidii yako ipo katika mwili sana, ili uyapate yaliyo ya mwilini. Na maandiko yanasema kwa kusudi hilo ni kwamba unaomba kwa tamaa na huwezi kupata. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo tuelewe watu wa Mungu, kuna watu ambao wanaomtafuta Mungu kwa bidii ndio watakaomuona. Sio bidii ya kukazana tu kuja kanisani kila itwapo leo, au kumtolea Mungu sadaka tu kwa bidii kila itwapo leo. Inaweza ukafanya namna hii, lakini matendo yako yasiendane na kanisa ambalo unaomba, yasiendane na sadaka ambayo unaitoa. Hapo ni kukosa maarifa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Sema amina na utabarikiwa sana. Na ndio maana ninaendelea kukusisitiza na kukwambia usiwahi kutegemea kitu ambacho uko nacho. Bwana Yesu atusaidie sana. Tamani sana kumtegemea Mungu akuongoze katika kila taratibu ambazo unazifanya huku duniani. Na wakati anakuongoza, tamani akupe maarifa ili uweze kuwa upande wake. Kwa kuwa kuna wakati kuna mambo unaweza ukayaona unayatenda yakawa ni kama mema kwenye macho yako, lakini katika upendo wa kiroho yakawa na mafarakano na Mungu, na bado ukaendelea kulaumu uone matokeo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Biblia iko wazi kabisa, anasema maombi ya wenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Sasa unaweza ukaelewa, sio kwamba Mungu asikie, anasikia. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Anasikia kelele kwa sababu ni maombi ya mwenye dhambi. Sema amina sana. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Ninaomba jioni ya leo, ninaomba siku ya leo, ninaomba mchana wa leo, ninaomba alfajiri ya leo, unipe nguvu ya bidii kwenye maisha yangu ya kiroho kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema leo leo nazuia bidii za kishetani zinazonifuatilia kwenye mawazo mabaya, kwenye nia mbaya, kwenye mipango mibaya. Nakataa hiyo roho ya bidii ya kipepo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema e Bwana Yesu, niko tayari leo kupokea bidii ya kiroho, maisha yangu yabadilike, amani yangu ibadilike, furaha yangu ibadilike, matendo yangu yabadilike, neema yangu ibadilike, kuomba kwangu kubadilike, kutafutaji roho wa Bwana kubadilike, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Leo watazaliwa watu wenye bidii hapa. Sema amina na utabarikiwa. Wakati unapewa bidii ndani yako, kuna juhudi za shetani zinakaa kimya. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo inatakiwa ujielewe vizuri, mtu wa Mungu, katika kuomba kwako. Mungu anasikia maombi, anajibu maombi, ila anahitaji maarifa, anahitaji umpende, anahitaji uwe na bidii. Hizo ni kanuni tatu. Ukiwa na maarifa pasipo kumpenda Mungu, nao bado unachelewa. Ukiwa na maarifa na pasipokuwa na bidii, nayo bado unachelewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni lazima uwe na maarifa ya kutafuta uso wa Mungu, na pia lazima uwe na bidii, na pia ni lazima uwe na upendo kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Na ndio maana nikatangulia kusema ya kwamba Biblia imeweka wazi kabisa, maombi ya wenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo unaweza ukaelewa, sio kwamba Mungu asikii kile unachomwomba, ila anasikia ni makelele. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa sababu ni maombi ya mwenye dhambi. Kwa hiyo kile unachomweleza anaona ni makelele, kwa kuwa ndani yako haoni utayarisho kwa ajili yake. Bwana Yesu asaidie sana. Ni maombi ya mtu ambaye ni mwovu, ni maombi ya mtu ambaye hana mpango wa kutubu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Hana mpango wa kujisalimisha mbele za Mungu. Hayo ni makelele. Yeye ni mtu tu wa kuomba mahitaji. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini hana maarifa ya kutubu. Anachohitaji yeye ni mahitaji. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini ndani yake hana upendo kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Yaani huyu mtu yeye kutubu ama kujitakasa, yeye hana hizo ratiba kwenye maisha yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Ndio maana tunashindwa kuelewa ni kwa nini hatufanikiwi kwenye eneo la maombi yetu. Kwa hiyo usiwahi kuchukulia maombi ni kitu cha kawaida.
Kama vitu vingine huku duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni lazima utake maarifa, ni lazima utake kumpenda Mungu, ni lazima umwombe kwa bidii, umtafute kwa bidii, utamuona. Sema amina na utabarikiwa. Hivyo vitu ni lazima uelewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unirehemu leo niweze kukujua zaidi katika taratibu zangu za ibada kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Taratibu nzuri za ibada ndani ya roho yako ndio ukuaji wako wa kiroho na kukaribisha baraka za Mungu kwa ukaribu zaidi ndani ya maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo usipokuwa na taratibu nzuri za kiibada ndani yako, bado utaona ni mtu wa kuchelewa katika maombi yako. Bado utaona ni mtu ambaye huwezi kuona matokeo kwa wakati ambao unahitaji kupata matokeo katika tabu yako, katika magumu yako, katika vita yako, katika taratibu zako za kikazi ama za kibiashara. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila jambo lako huku duniani, ili Mungu akusaidie, ni lazima uwe na maarifa nalo. Ni lazima pia uwe na upendo wa Mungu ambao unaanza kupenda Mungu kwanza kabla hujaanza kukipenda kile ambacho unahitaji kukifanya. Bwana Yesu asaidie sana. Ni lazima pia umtafute Mungu kwa bidii kwanza kabla hujaanza kutafuta kile ambacho unakitafuta kwa bidii. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo bidii ya kumtafuta Mungu huku duniani katika maisha yako inatakiwa iwe level kubwa zaidi ya bidii ambayo unaitafuta maisha ya kawaida huku duniani. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo kila unachokifanya katika ulimwengu huu, kunapokucha, kunapokuwa mchana, kunapokuwa jioni na usiku, hakikisha una bidii kubwa zaidi ya chochote huku duniani. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na utafanikiwa. Hakikisha una bidii zaidi ya kiroho, zaidi ya bidii ya kazi ambayo unaifanya. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, ninaenda kinyume leo na kila roho ambayo inanifanya nione kawaida katika kila jambo ninaloliendea mbele za Bwana, na ikataa hiyo roho kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema e Bwana Yesu, ninaomba leo unipe neema isiyokuwa ya kawaida ya kukutafuta, na uniondolee kila roho ya shetani inayonifanya niitafute baraka ya Mungu kikawaida sana. Nakataa hali ya kumtafuta Mungu kikawaida. E Bwana Yesu, ninaomba unisaidie kwa damu yako Yesu, kwa neema yako Yesu. Amen. Hebu mchapie Yesu mikono yako ya baraka. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu ananielewa vizuri? Nisikilize mtu wa Mungu. Mungu anabariki sana sana. Mungu anaponya sana sana. Mungu anainua sana sana. Lakini kabla ya kutenda, fikiri kwanza. Pata maarifa kwanza. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Usiwahi kufanya jambo lolote huku duniani kama hujajipanga na Mungu vizuri. Sijui unaweza ukanielewa. Kila kitu ambacho unakifanya huku duniani, anza kujipanga na Mungu vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa, ili uweze kuendelea na kuinuka zaidi. Usiwahi tu kuona ni vitu vinatokea. Nyuma ya jambo lolote linalotokea huwa kuna kitu kiko nyuma. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna nguvu ambayo iko nyuma, au kuna hila ambayo iko nyuma. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo maombi usiwahi kuyachukulia ni kitu cha kawaida huko duniani. Unaweza ukafa na ugonjwa ambao sio wa kukuua kwa sababu tu ya kukosa maarifa ya kumtafuta Mungu na kukosa bidii ya kumkimbilia Mungu na kukosa upendo wa kweli kwa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo maombi usiwahi kuchukulia ni kawaida. Anasema kabisa ombeni. Ukishaambiwa ombeni sio jambo la kawaida. Ina maana kuna namna inatakiwa uwe na maarifa ya kumwomba. Bwana Yesu asaidie sana. Umeshaelekezwa hapa, haitakiwi utumie akili zako kwanza, tumia maarifa, omba kwanza. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Nisikilize mtu wa Mungu, ukihitaji kufeli kwa jambo lolote huko duniani ni wewe umehitaji, lakini Mungu huwa ana maelekezo kwa watu wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Huwa ana taratibu kwa ajili ya watu wake. Sema amina na utabarikiwa. Ukiwahi kuyakubali maelekezo ya Mungu huko duniani, utawini katika kila jambo unalolianzisha. Sema amina na utabarikiwa. Utabarikiwa katika kila jambo unalolitaka liwe la baraka kwako. Ninaomba unisomee pale kitabu cha Mathayo 7:7. Bwana Yesu atusaidie sana. Haya ni maelekezo kabisa, ni maelekezo yaliyo sahihi kwako. Hautapata chochote unachokihitaji kukipata kwa ajili ya Mungu kama hutaomba. Bwana Yesu asaidie sana. Hata ni uponyaji kwake, ni lazima uombe juu ya uponyaji. Sema amina na utabarikiwa. Hata ni baraka kwake, ni lazima uombe juu ya baraka. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo kuna mahali usiwahi kuchukulia maombi ni kitu simple kwako, kwa sababu maombi ndio yatakayokuvusha. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo usiweze kuona ni jambo la kawaida katika nafasi ambayo Mungu anakupa au katika neema ambayo Mungu amekupa saa hii, ukaona ni kawaida. Nafasi yoyote ambayo Mungu anakupa kwa majira haya, hasa kwa neema ile ya kusema ninaenda kanisani kwa ajili ya kutaka Mungu anisaidie, hakikisha unaenda katika yale mazingira ukiwa na maarifa, ukiwa na bidii, na uelewe kabisa ni agizo la Mungu anakutuma uende ukaombe. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Hata kuja akupe tu, chukua, pokea. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Ni lazima uombe ndio akuambie chukua, ndio akuambie pokea. Sema amina, ubarikiwe. Sasa hawezi kukupa kitu ambacho hujawahi kumwomba huko duniani. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna mtu ananielewa vizuri? Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Ni lazima uombe kwanza ndio uweze kupata. Na Mungu atubariki. Ninaomba tusome pale.
Nitasoma Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 7 na ule mstari wa 7 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ombeni nanyi mtapewa.
Unaona? Anaweka wazi tu kabisa. Hapa huhitaji kumlaumu Mungu. Humtaji kumlaumu Mungu hata kidogo. Anasema ombeni nanyi mtapewa. Tatizo watu wa Mungu, haya mambo ya kiroho unayachukulia simple kabisa. Na ndio maana anasema kila anayeniomba kwa imani nitampa kulingana na kiwango cha imani ambayo yuko nayo. Kwa hiyo hicho ambacho unakipata usiwahi kulaumu mtu, ni imani ambayo ni kiwango chako. Kwa hiyo utakapozidisha kiwango cha imani, kuna vitu vingine vitafunguka pale. Kuna mtu anaweza akanielewa vizuri? Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo usiwahi kumtafuta Mungu kikawaida. Usiwahi kumtafuta Mungu simple simple tu. No, Bwana Yesu atusaidie. Inatakiwa uwe na maamuzi sahihi ya kuweza kuona neema ya Mungu katika maisha yako. Anasema ombeni nanyi mtafanyaje? Mtapewa. Hajasema hamtakosa, hajasema hamtapewa, anasema mtapewa. Kwa hiyo unapotafuta uso wa Mungu, amini ninaenda kuomba na ninaenda kupewa. Usiwahi kusema sijui kama nitapewa. Amini ya kwamba ninaenda kupewa. Sema amina, ubarikiwe. Nami nasema leo utapata kwa damu ya Yesu aliye hai. Nasema utapewa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu ananielewa hapa? Leo adui anyamaze kimya kwenye maisha yako. Mungu atubariki. Endelea pale.
Tafuteni nanyi mtaona.
Unaona? Tafuteni nanyi mta nini? Mtaona. Hayo ni maelekezo, tena yametoka juu, hayajatoka kwa mtu ambaye ni wa kawaida kawaida kwenye maisha yako, yametoka kwenye kiti cha enzi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa haya mambo usiwahi kuchukulia mepesi. Amesema tutafute, tutafanyaje? Tutaona. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo usichukulie ili jambo kiwepesi ndani yako. Umeshapewa maelekezo. Hayo ni maelekezo.